Vikundi vya VSLA ni mojawapo wa mbinu ambayo ujio wake katika gatuzi la Isiolo umeonekana kuwa wa manufaa na msaada zaidi wa kina mama ambao kwa miaka mingi walionekana kujishughulisha na shughuli za kinyumbani pekee.
VSLA inakusa kina mama, ule hajui kujiongelelea, ule hajui kusema na ule pia hajui kubadilisha maneno kwa maneno. Kwa kusema hivyo ni kama kushare idea. Kina mama wameweza kushare idea, wameweza kusapotiana. Kama leo karibu group 15 imekuja kusupport Nyirinyiri Jua Kali. Hiyo ni kumaanisha kila group imekuja na bahasha, na hiyo bahasha iko na pesa na itakuwa ina support hiyo kikundi.
VSLA inatufunza kusave na inatusaidia kama una kitu, kwa mfano kama mtoto amefukuzwa shule, unachukua ndeni. Kama kwa mfano umetoa 3,000, unapewa mara tatu ya yako, unapewa 9,000, na hiyo 9,000 utarudisha tu hiyo 9,000, hakuna kitu unaongezewa. Pia haukimbishwi, unalipa polepole kenye umepata na kenye uko nacho.
VSLA inatusaidia sana. VSLA imefikisha wamama mbali. VSLA haina ukabila, VSLA haina mambo na kusema huyu ni dini hii, huyu ni dini hii. VSLA hakuna kusema huyu ni Msomali, huyu ni Borana, huyu ni Mgabra, huyu ni Msakuye. VSLA ni kitu kimoja na imetufikisha mbali.
Katika vikundi hivi kina mama husave pesa zao sana sana katika kipindi cha mwaka mmoja, ambapo mwisho wa mwaka kina mama hukutana na kuweza kugawana pesa hizi kulingana na jinsi ambavyo kila mmoja amekuwa akijituma, pesa ambazo huwa wanatoa kila mwezi.
Na VSLA inatusaidia sana. VSLA imefikisha wamama mbali. VSLA haina ukabila, VSLA haina mambo na kusema huyu ni dini hii, huyu ni dini hii. VSLA hakuna kusema huyu ni Msomali, huyu ni Borana, huyu ni Mgabra, huyu ni Msakuye. VSLA ni kitu kimoja na imetufikisha mbali. Na wakati watoto wanashinda kwenda shule, hiyo hiyo sanduku, hii tu sanduku inategemea na ile share uliweka. Kama uko na 4,000 unapatiwa mara tatu yake, unapatiwa 1200, alafu watoto wanaenda shule. Mzee kama hana pesa, tunatoa tu hapa, tunasaidia nyumbani. So sisi kama wamama wa VSLA tumefika mbali.
Quresha Bille, mmojawapo wa wataalamu katika vikundi hivyo ambaye amekuwa akitoa mafunzo kwa wanaotaka kuanzisha vikundi vya VSLA, ameelezea jinsi kina mama haswa mama mfugaji amepata nguvu kubadilika kimaisha na hata kuweza kuchangia katika familia zao na pia ukuaji wa uchumi wa gatuzi hili.
Ile inaweza kukaba mama wa mashinani, mama ambaye ako na pesa kidogo, mama ambaye hawezani kusave kupeleka pesa bank, na vile vile inaweza kuweka unity pamoja, inaweka peace pamoja, watu wanakuwa na peace, na pia hatuchagui kabila. Sisi kama wamama wa Isiolo tunatangamana sisi wote, hatuangalii jamii ni gani huyu, tunafanya VSLA kulingana na vile tuko katika kijiji kimoja. Ningependa sana kushukuru wamama ya VSLA, wameweza kujiweka pamoja, wameweza kuweka vikundi zao, zimeanza kuincrease, na pia wameweka chakula juu ya meza na wameweza kuwa decision making katika jamii. Vile vile nashukuru wazee na vijana pia wameweza kujiunga na kuweza kusupport kina mama waweze kufanya hiyo kazi pamoja, na wanafurahia wakati share out inafika, kina wazee na vijana wanafurahia wazazi wao ile pesa ambayo wanaweka juu ya meza. Vile vile imesaidia kama mtoto wa pastoralist, tumeweza kupeleka watoto shule, tumeweza kuwa na sauti katika nyumba, GBV imepungua, na vile vile kiasili sisi kama pastoralist, wa mama wa pastoralist, tumekuwa wakati mwingi sana tuko chini, lakini sasa leo tangu tuweze kuweka pesa kwa mkono na tuweze kuweka kwa meza na turudishe tuweke kwa biashara, tumeweza kuwa na sauti na hata ile GBV imepungua zaidi. Tukiangalia kwa undani sisi pastoralists hatukuwa tunajua kulima, wakati mwingi tulikuwa tunafanya mambo ya ufugaji, na tumetoka katika ufugaji tumerudi kufanya kazi katika sokoni na pia biashara na pia kufuga kuku, mbuzi ya maziwa, na vile vile tumeweza kuinvest katika kununua ardhi na kununua pikipiki kama asset, na pia kujenga. Ule alikuwa na nyumba ambaye ni kidogo anapanua, na ule alikuwa na nyumba ya matope anaweza kuingia kwa nyumba ambaye inaweza kudumu kwa muda mrefu. Na vile vile kama sisi pastoralists tumeweza kusomesha watoto katika kiwango ambaye tunafurahia, kwa sababu wakati mwingi tulikuwa tunasema watoto hawafai kusoma, lakini tumeona ni pesa tu kuwa nayo kwa mkono na pia tu kuwa na elimu ya kwamba watoto wanaweza someshwa na wafike mahali.
Ni kutokana na juhudi hizi za kina mama ambapo kumevutia hata programu mpya ambayo inalenga kupiga jeki Juhudi zao.
Kama mimi Quresha, nimeweza kuwa na project hiyo ya VSLA. Vile vile tumepata project ingine ambayo inaitwa NELD, Non Economic Loss and Damage, na hiyo tunataka kuingia kwa undani kwa sababu ni pesa ambayo hatutagawanya kwa mwaka, itakuwa kama sacco ina circulate katika meza ya kina mama, na pia hiyo mradi itakuwa inasaidia sisi kwa undani na uwezo wa kuweka rasilimali kama kununua ardhi, kununua vitu ambayo itatusaidia baadaye uzeeni wetu na pia watoto wetu wataweza kuikuta. Kwa hivyo Non Economic Loss and Damage ni project ambayo imekuja hii mwaka, imeweza kulaunchiwa mwezi wa 11, na pia si group zote tumetarget group 34, na tutaendelea kuweza kutembea na vikundi ya VSLA, wale ambao wanafanya vizuri, wana achieve, tunawa target pia kwa hiyo vikundi non economic loss and damage.
Inakuona kwamba kina mama huwa wanapewa mafunzo mbalimbali katika vikundi hivi na hivyo kujitambua na kujua haki zao. Jambo hili linatarajiwa kuchochea wao kujitokeza kuwania nyadhifa za uongozi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027.
Ningeshukuru sana kwa sababu wakati mwingi kina mama walikuwa wanaitwa vulnerable, na vulnerable ni kumaanisha kwamba mama hana uwezo ya kuongea na kujiweza kujiweka kwa meza, decision making. Kwa saa hii tunaenda wakati wa uchaguzi, tunaomba kila mama aweze kukata kura, kila mama aweze kutoa kitambulisho yake katika mifuko ya wazee, washike kitambulisho yao na kura yao kwa mikono yao. Na vile vile tunatarajia wakati kutakuwa na election, wamama wengi watakuja katika meza ya uongozi ambaye ni uongozi kutoka chini mpaka juu. Na sisi tungependa sana kama kaunti ya Isiolo, kina mama tuwe na unity. Kama ni uchaguzi, tuwe na uchaguzi moja ambaye tuna support mama ambaye anaweza kusimama katika kiti na anaweza kutoa sauti ya kina mama katika national government. Na vile vile tungependa kusema kina mama wote wenye wako nyumbani na wale wako town na wale ambao wako mashinani, sauti yetu kina mama ni moja, na tunapoweka sauti moja kama kina mama, tunaweza fungua njia ambayo ilikuwa imefungana ambayo haiwezi pitika, lakini kina mama watafungua hiyo njia na wataweza kufanya kazi pamoja. Isiolo County tunapenda iende mbele na kina mama wajitokeze kwa uchaguzi, tutasapotiana kama kina mama. Asante.
Mojawapo wa vikundi hivyo ni Isiolo Juakali Nyirinyiri Women Group ambao walianza shughuli zao mapema mwaka huu, na katika kipindi hicho wameweza kukusanya zaidi ya shilingi milioni 1.
Kwa majina naitwa Marian Mosman, mimi ni chairlady wa ya Isiolo Juakali Nyirinyiri. Sisi ni group ambayo tunadeal na kazi ya Nyirinyiri. Tuko na Juakali Nyirinyiri Cooperative na tuko na Juakali VSLA. Kwa hii VSLA mbeleni tulikuwa kama group ya cooperative, tukaona pia VSLA imetusaidia kusave, tukaamua kukua pia hata na VSLA. Kwa group ya Juakali Nyirinyiri Cooperative tuko watu 40 na kwa VSLA tuko watu 26. VSLA tulianza hii January 2025 na leo ni December, ndio tuko tumemalizia mwaka, ndio tuna share out kwa Kenya tulikuwa tumesave. VSLA inatufunza kusave na inatusaidia kama una kitu, kwa mfano kama mtoto amefukuzwa shule, unachukua ndeni. Kama kwa mfano umetoa 3,000, unapewa mara tatu ya yako, unapewa 9,000, na hiyo 9,000 utarudisha tu hiyo 9,000, hakuna kitu unaongezewa. Pia haukimbishwi, unalipa polepole kenye umepata na kenye uko nacho.
Kwa majina mimi naitwa Quresha Bille. Nashukuru siku ya leo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambaye tunafanya siku ya leo. Hii kikundi ambaye ina share out leo ni Nyirinyiri Jua Kali, na nimeshukuru hii ni share out ya pili. Share out ya last year pia ilikuwa nzuri, lakini hii ndio nzuri zaidi kuliko ya last year, kwa sababu pesa ambayo wameweza kusanya mwaka huu na wakaweza kushare out ni 1.12. Na hiyo ni kumaanisha kwamba wameona umuhimu ya VSLA na wameona umuhimu ya kufanya kazi pamoja ili wakaweza kuincrease pesa zao ya last year, ikakuwa mwaka huu ni pesa mingi kuliko last year.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naita Fatuma Fatah, Jua Kali Nyirinyiri, position yangu Vice Chair Lady. Tuna deal mambo ya nyama, nyama Nyirinyiri. Nyama Nyirinyiri yetu tuna supply, amefika mpaka tunatuma America, USA na Canada, Norway, South Africa, Sudan, All county ya Kenya mzima tunatuma.
Si Isiolo tu mjini ambapo kuna vikundi hivi, bali pia katika maeneo ya mashinani kama vile Garbatulla, kina mama huko wakisifia ujio wa VSLA.
Jina naitwa Amina Hussein Ali, mkazi wa Garbatulla, na mimi ni mama wa Garbatulla. Na mimi ni bado gender based violence champion and then nashikilia group ya Malkia Youth Group as a chair lady. Kwa hiyo group kuna siku nimepelekwa training hapo site, tukafanyiwa training na mambo ya gender based violence and FGM. Hiyo mambo nimerudi nikafunza watu wangu, nimepata mafunzo mengi, na mimi ni mama ya wasichana wawili. Hawa wasichana wangu sitawakeketa kwa sababu nimepata mafunzo mengi. Mimi mwenyewe wakati nilijifungua mtoto wa kwanza nilipata shida mingi sana, na singependa mtoto wangu apate shida kama mimi. So nasema FGM, no FGM. Na nimerudi nikaambia bwanangu pia kuna mambo na leo tumefunzwa mambo na gender based violence, tusikosane kwa nyumba, tusikizane, hata kama hakuna pesa tuvumilie, tukipata pia tukue sawa, tusikosane kwa nyumba. So hata kwangu pia tuko sawa saa hii, hata bwanangu hawezi nitetesha, hata nikienda kwa group hawezi nikataza, nikiuliza pesa ya mboga hata siwezi muuliza sana sana sana, kwa sababu kwa hiyo group yangu tumefanya savings. Ile pesa ya mboga kidogo akinipea, nusu naweka kwa mboga, alafu ile ingine inaenda kwa sanduku. Na juzi tarehe 10 tu Wednesday tuka graduate, tukafanya graduation with 300,000 na tulikuwa members 13 peke yake. Wengine wetu wanafanya hii kazi ya mradi hii ya njia, wakipata mapato wanaweka 5,000 hapo, ile ingine wanatumia kwa matumizi yao.
Nimeitwa, alafu tukaambiwa tu join kama groups tu sisi kama wamama, alafu hata juu ya hiyo groups juzi ni tarehe date 10 tuligraduate na 300,000 share out.
Mwisho mwezi wa mama sasa, mwenye ameanza na pesa kidogo kama 5,000, 10,000, saa hii mama ako na over 100,000 in their account. Wanaenda kufanya savings ya VSLA every month. Kama juzi Friday, not Friday, it was on Wednesday, kuna wamama walifungua, walishare out na 300,000 hapa Garbatulla, na hiyo yote imeletwa na hii project kwa sababu wamama wana save, kwa hiyo biashara yao wanapata, kwa sababu watu ni wengi, wanauza mboga tofauti tofauti, wanauza fruits, so wamama wamefaidika sana. Kuna wale hata wame
Ni juhudi ambazo zimepongezwa na Waziri wa Fedha Lukman Ahmed, huku akiahidi kina mama msaada zaidi kutoka kwa serikali.
Tuna invest kwa mama, hatu invest tu kwa income tu peke yake ikuwe generated, hapana. Imeonekana kwamba wakati tunasaidia wamama, tuna invest kwa mama nyumbani, school enrollment inaenda juu, yaani namba ya watoto ambao wanaenda shule inapanda. Imeonekana ya kwamba pia wakati tuna invest kwa mama, health ya hiyo nyumba inapanda, inaenda juu. Ya tatu pia tukiinvest kwa mama, munarudisha mapato mara tatu zaidi katika economy. So for example, hii town yetu ya Isiolo, the more tukiinvest kwa mama, ni njia moja hakikisha kwamba economy yetu ya Isiolo imeweza kuinuka. So hiyo yote mimi nasema kwa nini? Ni kwa sababu nataka wale wote ambao wako na nia ama wako na resources ya kuweza kusaidia watu, pesa zao zote ama nyingi waweze kuchannel katika kusaidia wamama wetu, kwa sababu the return is a good investment. Wakati unaingia kwa biashara unataka upate mapato, sio? Na mimi nawaambia mkiinvest kwa mama mapato itakuwa zaidi. Na nyinyi kama group nawapatia kongole kwa sababu mmeweza kufika mwaka moja, na leo ni ile siku ambaye mnaweza kugawana ile mapato ambayo mmepata kwa mwaka moja. Si rahisi, inahitaji subra.
Na hiyo subra mumeweza kuonesha. Inamaanisha nini? Mkipatiwa hata zaidi, mnaweza fanya nyingi zaidi, si ndio? So yangu ni kuwapatia kongole. Unajua juzi tulipitisha bajeti mpya baada ya koti iliweza kusema ile bajeti ya mbeleni ilikuwa null and void. Na kwa hii bajeti ambayo tumeweza kupitisha, tumeweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuangalia mambo ya wamama wetu. Na inshallah Mungu akitujalia between now na mpaka financial year ikiisha ni June, tunataka kuona ile mipangilio ambayo tumeweka imeweza kufaulu na watu wetu wa Isiolo wameweza kufaidika kutokana na rasilimali zile ambazo zinatoka katika hii kaunti yetu ya Isiolo.
Kina mama wakitoa wito wa msaada zaidi kutoka kwa viongozi na hata wawekezaji.
Na pia tunaomba wafadhili ambaye wako Isiolo County waweze kuangalia kina mama wale wanafanya kazi na mikono yao na pia na mawazo yao. Mara nyingi sana donor akikuja anakuja anapeana, na akikuja haina impact. Lakini saa hii tukisapotiwa na training, tukisapotiwa na training and advocacy, tunaweza kujua wakati mwingi, wakati pesa biashara iko chini tuna save namna gani, na wakati biashara iko juu tuta save namna gani. Na vile vile mambo ya value addition, County government ya Isiolo ijitokeze kutusaidia vile tunaweza value addition kama sisi wakulima wa nyanya, wale ambao wako pilipili pia tunalima sana katika kaunti ya Isiolo, tuweze kuonesha value addition ya pilipili vile tunaweza kuhifadhi na kuiweka. Kuna kikundi ambaye pia iko na mawazo, wamesema wanataka kununua mashini ya kutengeneza sabuni ya kipande ambayo wametarget 5 million 500,000, na hiyo 500,000 nafikiri watachanga tu, na hivi karibuni wakinunua tutafanya launch katika VSLA. Tunashukuru sana kaunti ya Isiolo. Mara nyingi sana tukiita viongozi wa Isiolo, mfano bora kama waziri wetu wa finance anakuwa na kina mama karibu kila wakati. Pia Simba Gulet anakuwa na kina mama kila wakati karibu. Vile vile hatujasahau katika kaunti ya Isiolo, gavana wetu mara nyingi amefanya mchango kwa kina mama, amefanya mchango kwa kina vijana, na sasa pia tunaomba azidi kushika kina mama na waziri ambaye wako katika kaunti ya Isiolo wajitokeze waweze kusupport kina mama hata na mawazo na mawaidha na pia hata na njia ambayo tunaweza fanya biashara iweze kuwa international business, tutoke katika rural business na tutoke katika county business, ili tuweze kusaidia jamii ambayo imeweza kuzaliwa saa hii, watoto ambaye wameweza kuzaliwa saa hii waweze kujua viongozi ama uongozi ni nini. Wazo langu leo ama ombi langu katika kaunti ya Isiolo, viongozi wetu wa kaunti ya Isiolo, naomba sana mshike kina mama mikono, tabaka mbalimbali, iwe ni pesa ya Uwezo Fund, iwe ni pesa ya youth, na pia vile vile Uwezo Fund, kina mama waweze kujisaidia na waweze kuweka chakula juu ya meza. Na vile vile gavana wetu uweze kushika kina mama mikono, waweze kushika shughuli katika nyumbani na katika kaunti ya Isiolo na hata mbalimbali katika nje ya kaunti ya Isiolo, kina mama waweze kutambulika, na wamama wakitambulika, jamii imetambulika na pia nchi ya Kenya imetambulika.
Bila shaka ujio wa VSLA umechangia pakubwa katika kubadilisha maisha ya wanawake na kufanya wao kutambua nafasi zao katika jamii. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.